Yo, it's another beautiful day to learn something new. And today I want to teach you the first step ya kurudisha nyota yako. Because I've noticed many of you follow me ndio msikie nikiongea stories za kurudisha nyota ama kuclear blockages. And those are the videos that get the most likes. But also I've noticed many of you mnakujanga kwangu ile time kishawaramba, mambo imeharibika. Kama ni biashara, biashara yako ishafilisika, hata una pesa za kujisimamia wewe mwenyewe. In fact, hata unafikiria kufunga. Mwingine anakujanga after amechotwa na auctioneer, mwingine anakujanga after marriage yake isha fail. Yaani umefika mahali mpaka sasa ume lose hope, hauoni option nyingine. Kitu yote ungejaribu, ushajaribu, haikuwork. Sasa ume give up. Hata nikikwambia ufanye kitu kingine, hauna hiyo nguvu because you feel like you've tried everything that you know. So hata ile kitu nitakwambia utaidoubt. And it's a very bad situation to be in. And then also for some interesting reason, people come to me after they've tried other things na zina fail. Maybe mtu alienda kwa pastor, mwingine akaenda kwa mganga, mwingine akaenda kwa wazee, sijui wapi, some funny funny places people go to, and then it didn't work, you lost money. So even by the time unakuja kwangu, huamini kama kuna kitu unaweza fanya, but still unataka tu kuigive that chance, but unakuanga ukisema hii ikifail, mi nime give up, which is a very bad situation for you to be in. Na pia mimi sometimes wanga inanipea pressure. But now, after dealing with so many cases, kuna kitu moja nimerealize yenye inaworkingi na watu wengi, na I think it's important to share with you because I know this is something that will change your life. Nakumbuka nilisema every time I'm doing a video that is intended for many people, kama hii ama zenye nafanyanga kwa TikTok, I will always be looking for a solution I know can work for many people. Na kama sina solution yenye itawork, mi nitakufundisha kitu maybe inaweza kusaidia. So now, solutions kama hizi nilisema si lazima iwork instantly. Si ati ni kitu nitakwambia uende ufanye leo alafu kesho upate results. Inaweza take time, inaweza take 2 weeks, 3 weeks. Kama hii inaweza kuambia inaweza take maybe 21 days, 46 days, 3 months, but at the end of the day ita work as long as you're committed to it and you're consistent na uko ready kulearn na kufuata hiyo process, because it's a process kadogo but ni kitu anybody can manage. Okay? Now, I also noticed that this is one thing that opens, that solves so many things. Ina build intuition yako, inakufungulia opportunities, inakusaidia ku clear blockages. For example, kama umekuwa ukistruggle sana tuseme na story kama job, una applying, hakuna mtu ku notice, unaanza kupata opportunities. Kama umekuwa ukistruggle na relationships, this is one thing yenye itakufungulia milango and you start meeting the right people. So now, I've noticed that most of the times mtu akikwambia, hey, nyota yangu inaibiwa, oh, sijui nini ili happen, vitu zikaanza kwenda mbaya kwa life yangu, I've always noticed that there is somebody else involved. Mtu atakwambia mimi biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri sana sana sana, but kuna customer niliserve, ama kuna mtu alikuja tukafanya biashara na yeye, ama kuna mtu nilisaidia na kitu fulani, na tangu hiyo time vitu zangu zikaanza kukua mbaya. Sales nilikuwa na make siku hizi si make. Deals nilikuwa napiga siku hizi sipigi. Hata customers wangu naona wamepotelea kwa watu wengine. Ama unasikia mtu anakuambia mimi life yangu ilikuwa poa sana, but kuna huyu rafiki yangu mmoja mwenye nilimeet, na tangu ni meet huyo mtu vitu zangu zilianza kwenda mbaya. Nilianza kuwa mlevi, nilianza kupiga usherati, nilianza kuingia kwa madeni, yani life yangu ilianza kuharibika tu, na ni tangu huyo mtu akuje. Ama kuna mtu atakwambia mimi nimekuwa poa all through, but tangu mama yangu aniambie kitu fulani stori zangu zikaanza kuharibika, you know? And 99% of the cases zinakuanga hivyo. Like mtu akikwambia oh, nyota yangu imeibiwa, maisha yangu iliharibika, kuna kuanga na kagenesis. Akiangalia life yake vizuri, kuna mahali anaonanga vitu zilianza kwenda vibaya, na in most cases panakuanga na mtu hapo, but at that time haikukuhit until sasa vitu ziliharibika zikaenda mbaya kabisa, ndio unaanzanga sasa kutafuta usaidizi. And that's why sometimes it becomes difficult for me to give you instant solutions. So now, why is it that kuna mtu ukipatana naye kwa life yako vitu zinaanza kuharibika? So today I want to teach you something called self-identity ama identities. So identities ni zile vitu unajishikanisha nazo.
Number one, the first identity is how you perceive yourself. Vile wangu unajiona. Kama unajionanga ukiwa loser, unakuwa loser. Kama unajionanga ukiwa mtu haezi pendeka, hakuna mtu atakupenda. Kama unanga confidence na wewe mwenyewe, unaanza kupata hata watu wengine wakuamini. So hiyo ni first identity. Second identity ni ile yenye unajishikanisha nayo. And that is, for example, if you and me become friends, you've built a new identity of friendship. And the moment umejishikanisha na identity ingine, friendship, business partner, colleague, spouse, the moment umejishikanisha kwa partnership na mtu ama kwa identity mpya na mtu, you open your soul to connect with this person. And the moment you open your soul to connect with this other person, you've created a portal whereby this person can attack you. Every time you open up your soul to somebody, you've created a portal that they can use to attack you. You've become vulnerable to that person. Nakumbuka tulisema there are portals za kuiba nyota, tukasema there is what you hear, there is what you see, there is what you touch. Go check for that video. Nitajaribu kuweka link hapa kwa description. So now, because umejishikanisha na huyu mtu, that person can attack you because now you're vulnerable. Your relationship with this person, the bond and the connection with this person, they can use it to attack you. So kama mtu ako na spirit mbaya na hiyo spirit is, na their spirit is stronger than yours, this person will influence you. Kama mtu ako na spirit ingine strong sana ya usherati na ulevi na nini, utajipata pia wewe kuna vile umeanza kukunywa. Ama unaweza jipata umeshikana na umebuild hiyo identity na hiyo bond na huyu mtu, but huyu mtu hata akikuja kwako alikuwa na nia mbaya na vitu atakufanyia, ndio utaona biashara yako inaanza kufail. Ama kama umeingia kwa relationship na yeye unaanza kuona quality of life yako imeanza kwenda chini, unaanza kupoteza pesa, unaanza kupoteza vitu kwa life yako, alafu unashangaa huyu mtu kwani ni nini alinifanyia? It's because you opened yourself to them and then they used that portal to attack you. So now, how do you stop all these things? Utarudisha nyota yako aje? How do you clear all these blockages? How do you cut off ties with this person? And that is what I talk about, creating a strong self-identity. Kwa sasa identity yako ndo mtu amechukua akaiweaken, and they've made you to believe that you're something that you're not. Ulikuwanga mtu mzuri, amechukua hiyo identity, amekuweka identity ya mlevi. Ulikuwa mtu successful kwa biashara, ametoa hiyo identity ya successful businessman, amekuweka kwa mtu vitu zake zina collapse. And you know some of these things those sound ni kama stories za jaba until you start asking yourself, mbona kuna watu, kuna kuanga tu na mtu tangu tupatane na yeye like vitu hazi happen, ama kuna ubist yako unapata uko kwa relationship fulani, everybody is telling you achana na huyo mtu, achana na huyo mtu, wewe huoni ubaya wake, but watu wanakuambia achana na huyo mtu, achana na huyo mtu, huyo mtu atakupoteza, achana na yeye. Wewe una ignore kila mtu mwenye anakuambia hivyo, but the moment umeshikana na huyo mtu kweli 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 for real, anaenda na kupoteza. Kama wewe ni demu unapata kuna huyu jamaa unaambiwa achana na yeye, unashtukia huyo jamaa amekuweka bola, amekupiga, alafu anafanya life yako iko miserable. Ama kuna mtu ulikuwa best yake, watu wanakuambia achana na huyo mtu, achana na huyo mtu, but wewe una ignore watu, unaendelea kufuatana na huyo mtu. Before you know it, mtu amekuingiza kwa ukora, umejipata karao, umejipata uko ndani. Sasa ndio una realize na kweli huyu mtu alikuwa mbaya. It's because when you bonded with this person, you opened a portal and this person was able to influence you na ile spirit yenye alikuwa nayo. So ukijishikanisha na watu wenye wako na spirit mbaya, hizo spirit wanaweza zitransfer kwako. So it's very important at all times unakuwa na a strong self identity. When you have a strong self identity, utaweza kujua ule mtu mwenye ni genuine na ule mtu mwenye si genuine. Utajua mtu, intuition yako juu itakuwa juu, utajua huu mtu nafaa nimweke hapa, huu mwingine nafaa nimweke hapa, and it's going to help you solve so many problems. Now, I don't like making long videos, so I've created this course naita the Me Blueprint, where I teach you about how to create a strong self-identity yenye itakusaidia kuclear blockages zako, kuclear nyota yako, kucut off hizi relationship zote zenye zinaweza kuwa zinakuletea mashida kwa life yako. Kama kuna mtu mshaingiana naye akakufanyia vitu mbaya, we cut off all those ties, hata kama ni mtu wa familia yako, and then you rebuild your self identity na vitu zako zirudi poa. So you can sign up to the course. For the first, sema 100 people, We're going to do as an offer price of 650. So for the first 100 people, we'll charge it 650. Okay? After hapo the price will go up. So sitaki ukuje ukuwa number 101 uniambie, "Hey, lakini kwa video ulisema ni hivi." Hii nimesema ni offer for the first 100 people. If it takes me one week to get to 100 people, nitawapatia na hiyo offer price. If it takes me 10 years, nitawapatia tu na hiyo. I'll be honest with that. Okay? So to subscribe, namba yangu iko kwa screen yako, just inbox me and we'll have a conversation. And also history ya self-identity, blockages, nyota, it's a story that hatutaimaliza, tutaendelea kuongea na every new concept that I introduce kama self-identity, tutaendelea kuexpand so that you understand this topic even better, au sio? So thanks for watching and I'll see you in the next video.